Nice control kwake Pascal. Pasi msuso nzuri ile tena. No look pass kwake Pascal, amempindua mtu vizuri kabisa. Haya, imewekwa ndani kule Feisal. Feisal Salum Feitoto. Zanzibar Finest anasema huu ni mchezo wa hisani.
Dakika ya 15,
Huu ni mchezo wa kuwapa tabasamu si tu wenye mahitaji maalum, lakini wale wote wanaopenda soka basi nawapa tabasamu.
timu Feitoto Bui wanapata goli la kuongoza likifungwa na Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest, nahodha wa timu Feitoto akiwa amevaa jezi nambari 12.
Ilipikwa build up nzuri kabisa, ikapikwa ikapikika. Nani yule ambaye alisema Feisal Salum hatazitikisa nyavu za uwanja huu wa Amani?
Team Fei 1, Team Samakiba bado hawajapata kitu.
Nani yule? 1-0, Team FEIBUI 1, Team SAMAKIBA 0.
Game on.
Kazi nzuri kabisa, muunganiko mzuri baina ya Pascal Msindo na Feisal Salum, muunganiko mzuri pia. Team Fei, Team Bui wako nao mpira. Belelanso ameweka nzuri ile, Faisal ingiza ndani, nafasi nyingine tena, bao la pili. Bao la pili ni Ibrahim Ahmada Hilika, top scorer of all time wa timu ya Zimamoto, amewafungia tena Team Fei, Team Bui, na ameshazoea kufunga. Hii ni kazi yake ambayo ameshaizoea. Bao la pili, Team Fei, Team Bui wanaandika kipindi cha kwanza.
Dakika ya 19, Team Feitoto wanapata goli la pili likifungwa na Ibrahim Ahmada Hilika
Tazama mpango ule, Faisal Salim alitoa pata chini chini ile ikawa inatambara kama nyoka hivi ambaye ipo kwenye msitu mzito.
ambaye ni striker wa goli akiwa amevalia jezi nambari 17.
Haya, bao la pili, Ibrahim Ahmada Hilika, wanchi superstar,
Team Feitoto Bui 2, Team Samakiba bado hawajapata kitu.
amemtungua Juma Kaseja ndefu ile, lakini pasi imekataa. Kana mavitu yanamwagwa kweli kweli. Abubakar Swaboy weka pasi kwake Kelvin John. Kelvin John anaandika bao la kwanza kwa timu SAMAKIBA baada ya kupokea pasi nzuri ile ya Abubakar Shuaboy katika eneo zuri, amemtungua mlinda mlango katika eneo zuri, ameandika bao la kwanza.
Timu Samakiba wanapata goli likifungwa na Kevin John
Team SAMAKIBA wanapata kitu, wanaokota kitu. Kelvin John anaandika bao la kwanza dakika 23 kipindi cha kwanza, 1-2, Team Fei 2, Team SAMAKIBA 1.
ambaye amevalia jezi namba 7. Timu Samakiba 1, Team Fei na Bui 2.
Pokea mpira ule pale Pascal, umepokwa tena. Haya, Kelvin John ameingia nayo tena, nafasi Simon Msuva amepindua vizuri kabisa. Simon bado yuko chini, mwamuzi anasema nini? Mkwaju penalty! Mkwaju penalty. Nasir Salum Sia anayafunika maguu yale ya mtu mzima, anayafunika maguu ya mtu mzima.
Team Samakiba naona kama anafunika.
Sekunde chache tu zilizopita liliandikwa bao la kwanza kwa upande wa timu SAMAKIBA,
Mwamuzi Nasir Siam Samani anaona kama anafunika mkwaju wa penalty. Ngoja tuone ni kweli ni mkwaju wa penalty.
lakini dakika chache tu unapatikana mkwaju wa penalty. Inawezekana pia ikawa ni moja ya tukio zuri kabisa star muziki kutokea nchini Tanzania. Alikiba ukatoa mpira nje ule.
Amekosa!
Ametoa mpira nje bwana, mpira uko nje, uko nje.
Alikiba amekosa mkwaju wa penalty, na sio kwamba kipa amedaka, ni amepiga nje.
Haya, mambo ni vile vile tu, 2-1. Alikiba si shaka atakuwa na usiku mzito pia, kwa maana amekosa mkwaju wa penalty. Kwake mpira kama una asali hivi, muda wote anaotaka ni mtamu tu. Imewekwa pasi na Pascal, imeshindwa kufika ile. Haya, Ntenje ametoa sadaka, imewekwa moja ndani ile pale, imekubali na Novatus Dismas anaandika bao la tatu. Novatus Dismas alipewa sadaka akasema thank you very much, akamchungulia tu Juma K Juma, Juma Kaseja wapi alipokaa. Haya, akamwambia mpira huo chukua. Juma K Juma Akashindwa kuchukua mpira ule pale, akabaki tu kunyosha nyosha mikono kama anafukuza kunguru.
Dakika ya 58.
Analazimisha ndani ile Mbwana Ali Samatta cross, seta mlinda mlango vizuri kabisa. Bado mpira ule pale upo. Imewekwa ndani tena. Katai leo uingiza kwenye kimia. Ali Mbwana Samatta ameongeza mpira kwenye kimia. Ni Mbwana Samatta huyu ameongeza mpira kwenye kimia.
Dakika ya 71, timu Samakiba wanapata goli la pili likifungwa na Mbwana Samatta Popa ambaye ni nahodha wa mchezo.
Iliwekwa pasi kisha ikawa kama inafika haifiki.
Timu Samata 2, timu FEIBUI 3.
Basi ikawa ni laini tu. Ndemna ndo mbali eka pasi, mpira ukamkuta Mbwana Ali
Nilipomuona tu yule paka nikajua kuna jambo.
Samatta. Mbwana Samatta